Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, leo ndio tunatembea hapo katika kitabu cha Wathesalonike wa pili na ile sura ya pili. Hebu fungua nami tuone katika kitabu cha Wathesalonike sura ya pili na ile sura ya pili. Wathesalonike wa pili sura ya pili, Biblia inasema hivi, nisikilize, twende pamoja. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yoyote, huu ni mstari wa tatu katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa tatu. Mtu awaye yoyote, chukua hiyo sentensi wewe unanisikiliza. Mtu awaye yoyote, haijalishi ni mchungaji wako, haijalishi ni mzee wa kanisa, haijalishi ni kiongozi mkubwa wa dini, haijalishi ni padri, haijalishi ni paroko wa aina gani, mtu awaye yoyote. Katika fungu la tatu anasema asiwadanganye kwa njia yoyote, kwa njia yoyote asiwadanganye. Anasema maana haiji hiyo siku ya Bwana, hiyo siku ya Kristo, siku ya kuja kwake mara ya pili katika dunia hii, haiji. Haiji hiyo siku. Kwa nini? Kwa usipokuja kwanza ule kengeufu ukafunuliwa, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Nisikilize vizuri sasa. Nimesoma Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tano. Biblia inasema, Paulo anasema, of course Yesu anazungumza kwa kinywa cha Paulo, maana Biblia haikuandikwa kwa mapenzi ya mwanadamu, bali waliandika mapenzi ya Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Paulo anaandika maneno ya Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu. Paulo anasema siku ya kuja Yesu haiji kwanza mpaka ukengeufu uje. Kuna ukengeufu uje. Hivi ukengeufu maana yake nini? Ukengeufu ni kwenda kinyume ya utaratibu, kwenda kinyume na neno la Mungu, kwenda kinyume na sheria za Mungu, kutamka yasiyofaa, kutenda yasiyofaa. Hiyo inaitwa ukengeufu. Kwa hivyo neno la Mungu linasema kupitia Wathesalonike wa pili kwamba siku ya Yesu haiji mpaka uje ukengeufu. Lakini anasema kwamba kuna mtu anaitwa mtu wa kuasi, mpingamizi, atafunuliwa. Atafunuliwa. Hivi ni nani anayefunua huyo mtu? Danieli sura ya pili. Soma na mimi katika Danieli sura ya pili tuone nani anayefunua, maana kuna mpingamizi atafunuliwa. Tunataka tuone nani anayemfunua huyo mpingamizi. Katika Danieli sura ya pili na ile fungu la 22 nasema, yeye hufunua mambo ya fumbo ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Huyo ni Mungu. Alikuwa amemfunulia Danieli ndoto ya Nebukadneza. Kwa hivyo Danieli anasema yeye Mungu huyajua mambo ya siri, hufunua mafumbo. Kwa hivyo Mungu ndiye atakayemfunua huyu mpingamizi. Mungu atamfunua huyu mtu wa kuasi. Kwa hivyo ili Yesu aje, kabla ya kuja kuna mtu anaitwa mpingamizi, mtu wa kuasi. Na tunaposema mtu wa kuasi, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana inasema Dhambi ni uasi wa sheria. Dhambi ni uasi. Kwa hivyo huyu mtu wa kuasi anaasi sheria za Mungu, anaasi neno la Mungu, anaasi maagizo ya Mungu. Yeye ndiye atakayefunuliwa. Huyu mtu atawekwa wazi, atawekwa hadharani, matendo yake aliyokuwa anayaficha yatawekwa wazi. Mtu wa kuasi, kwa sababu yeye ni mpingamizi. Maana yake Yohana anasema ni mpinga Kristo. Ehe, yeye ni mpinga Kristo, yeye ni mpingamizi. Anapinga kitu gani? Ukiangalia huyu mpingamizi, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa Yohana anasema zijaribuni hizo roho kama zimetokana na Mungu. Kama hazimkiri Yesu Kristo, hizo roho zimetokana na shetani. Hizo ndio roho za mpinga Kristo, na hata sasa zinatenda kazi. Juzi nimemwona mtu mmoja anajiita nabii mkuu, anaitwa na Jodevi, anajiita nabii mkuu, anasema kwamba Biblia si chochote na haina maana, kwamba ilitengenezwa na watu, kwamba mtu anayekataa Biblia yeye pia ana roho ya upingamizi. Maana Biblia ni neno la Mungu. Biblia ndiyo Yesu Kristo anatajwa. Kwa hivyo unapolikataa neno la Mungu, umemkataa Yesu automatically. Automatically. Kwa hivyo huyu mpingamizi atajiinua kwa kila kiitwacho Mungu. Atajiinua. Na hivyo tunamuona Papa Francis, na hatuogopi kutaja kwa sababu tusipotaja utajuaje? Papa Francis ndiye anayetajwa katika kitabu cha Wathesalonike wa pili kwamba yeye atajiinua kwa kila kiitwacho Mungu. Yeye ndiye mpingamizi, yeye ndiye mtu wa kuasi. Utaniuliza kwa nini? Nitakwambia kwa nini. Kwa sababu Mungu hakuruhusu mapenzi ya jinsia moja, lakini kwa sababu shetani ameweka roho ya kuasi kwa huyu mtu, maana Biblia imesema mtu yoyote awaye yoyote, kwa sababu papa na yeye ni mtu. Kwa hivyo amekuja na madanganyo ya shetani, anasema kwamba ushoga uhalalishwe, na kwa sababu wa mashoga na wenyewe ni watu wa Mungu, of course ni watu wa Mungu, lakini wanatakiwa waambiwe kwamba mapenzi ya jinsia moja si halali kwa mujibu wa neno la Mungu, kwa mujibu wa Mungu mwenyewe, kwamba si halali, si halali. Kwa hivyo kama si halali, maana yake waache, wafundishwe, waache, watubu dhambi zao, wapate ondoleo la dhambi, alafu wampokee Yesu Kristo, waache. La si kusema kwamba ni haki yao, na si kusema kwamba na wenyewe ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo huyu mpingamizi anakuja na matamko ya namna hii. Lakini pia kwa sababu ni mpingamizi, Mungu alisema katika Kutoka 20, alisema msijifanyie sanamu za kuchonga katika zile amri 10. Lakini yeye akahalalisha sanamu za kuchonga, tena zikaletwa mbele za watu katika ibada, tena waziabudu, waziinamie, wazibusu, wazitumikie. Maana Biblia imesema msizitumikie. Kwa hivyo zile sanamu zikifika wakati zikichafuka, zikichakaa, wanazisafisha, wanazipaka rangi, wanaziumba upya, maana yake wanazitumikia. Kwa hivyo huyu mpingamizi amekuja na matukio ya kufanya na anayafanya. Lakini kwa sababu huyu mtu, Biblia inasema katika kitabu cha Thesalonike, atajiinua kwa kila kiitwacho Mungu. Wapendwa, hapa tunazungumzia nyakati za kuja kwa Kristo. Biblia inasema haiji kwanza siku ya Bwana mpaka uje ule ukengeufu. Kwa hiyo ukengeufu utakapokuja na ukimalizika ukengeufu na mambo yanayoendelea kutokea, ndipo Yesu Kristo atakuja. Na ndivyo maana, ndio maana tumekuja hapa kusema. Na utaniambia kwa nini mimi ninasema? Ninasema kwa sababu natimiza mapenzi ya Mungu ndani yangu. Sisemi kwa sababu nimeamua kusema. Ninasema kwa sababu Mungu amenipeleka, amenituma, ameniita ili niseme watu waokolewe, watoke kwa huyo mpingamizi. Kwa nini? Kwa sababu huyo mpingamizi anadanganya.
Biblia inasema msidanganyike, msidanganywe na mtu awaye yote. Kwa hivyo huyu mpingamizi anadanganya, ni mdanganyifu, na kazi ya kudanganya ni ya Ibilisi. Kwa hivyo yeye ni wakala wa Ibilisi, anatekeleza kazi za shetani ili shetani awaondoe watu katika mikono ya Yesu, awaweke katika mikono yake. Na hivyo wakati wa mwisho watu wanapochomwa kwenye tanuru la moto, shetani ashangilia kwamba amejipatia watu wa kuchomwa pamoja naye. Kwa hivyo mimi niko hapa kukwambia kwamba yupo mtu anaudanganya ulimwengu, mtu anaudanganya ulimwengu. Na huyu mtu anapewa nguvu na nani? Na shetani. Huyu mtu anaitwa mnyama, mfalme anayetawala kanisa na serikali. Kwa hivyo huyu mtu amekaa, Biblia inasema atakaa kwenye hekalu la Mungu, amekaa kanisani, hajakaa nje ya kanisa. Kwa sababu ili wadanganye walioko ndani ya kanisa ni lazima ukae kanisani. Huwezi kuwadanganya ukiwa nje, hawatakuelewa. Utawadanganya ukiwa kanisani. Kwa hivyo ameketi kwenye hekalu la Mungu, alafu kana kwamba anajionyesha yeye ni Mungu. Yesu anasema ninakwenda kwa Baba Mtakatifu, yaani Mungu. Lakini leo yeye huyu Bwana ambaye ni mtu amejiita Baba Mtakatifu, Biblia inasema atajiinua kwa kila kiitwacho Mungu, ataanza kufanya mamlaka, atajipa mamlaka ya kwamba yeye ni Mungu. Juzi juzi hapa nimeona wanaandaa mazingira, wanasema wanakabiliana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, okay, climate change. Wanakabiliana na mmomonyoko wa maadili. Sasa huyu mtu kwa sababu yeye ni mpingamizi, yeye ni mtu wa kuasi, anatamka kinyume na Mungu. Yeye ndiye anasema mashoga wawepo, alafu anakuja kusema yeye ndo analeta suluhisho la mmomonyoko wa maadili. Kwa sababu mmomonyoko wa maadili, moja ya mapenzi ya jinsia moja ni mmomonyoko wa maadili. Kwa hivyo yeye ndo ameruhusu, alafu anakuja kusema yeye analeta suluhisho. Hata haya mambo ya global warming, haya mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, nikwambie dunia imeharibiwa na wao, imeharibiwa na wao, na wamejipanga kuharibu dunia ili waje wajifanye wanaleta suluhisho. Nitakuuliza kitu kimoja. Zamani kuanzia miaka ya 80 kwenda nyuma, hakuna mababu zetu waliokuwa wanatumia mbolea kwenye mazao. Lakini leo zimeletwa mbolea zinatumika kwenye mazao, na wanakuambia hiyo mbolea ikitumika kwenye mazao, shamba baadaye linakosa rutuba kwa sababu linakuwa limeshakufa kwa sababu ya ile mbolea. Kwa hiyo wao wanatengeneza vitu vitakavyoharibu mazingira, alafu wanajifanya wanakuja na suluhisho la kuharibu la kutetea mazingira. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu wa kupinga lengo lake ni kuhakikisha watu wanapoteza direction. Na huyu mtu wa kupinga, mpendwa, anaitwa mpinga Kristo. Anaitwa mpinga Kristo. Huyu mpinga Kristo anapinga mambo yote ya Yesu. Na mimi niko hapa kukufunulia leo kwamba huyu mpinga Kristo ni papa mwenyewe, awe ni papa wa kwanza au papa wa mwisho, lakini ni papa anayesimikwa pale Vatican, ambaye yeye ana monitor dunia nzima, ana control dunia nzima, kuanzia mambo ya kidini na mambo ya serikali. Yeye ndio ana monitor na wanamuona kama Bwana wa amani. Ndio maana Biblia inasema katika Wathesalonike wa kwanza, hebu sikiliza, Wathesalonike wa pili sura ya 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 inasema hivi: lakini ndugu, kwa habari za nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mwajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani. Biblia inasema wakati wanajipanga wakisema kuna amani, kuna salama, uharibifu utakuja ghafla. Sasa wamemwandaa papa.
Papa wa Vatican, haijalishi atakuwa ni huyu aliyopo au ni yupi. Kuanzia sasa 2024 tunazungumza kwenda 25 mpaka 27 mpaka 30, wanaandaa mazingira ya papa aje asimame aseme yeye ni Bwana wa amani. Na ndio maana wametengeneza mazingira ya vita. Vita vinatokea. Na sitaki kusema vita vinatokea wapi, lakini tunaona, wewe ni shahidi, vita vinatokea hapa, vita vinatokea pale, vita vinatokea pale, vita vinatokea huko. Hivyo vita vinatengenezwa ili wakose suluhisho, waseme tunatafuta amani. Na wakisema wanatafuta amani, atasimamishwa mpingamizi, yule mpinga Kristo, yule mtu wa kuasi aliyeketi kanisani, ameketi kwenye hekalu, atasema mimi ni Bwana wa amani. Akishasema mimi ni Bwana wa amani, Biblia inasema uharibifu utakuja ghafla. Wasemapo kuna amani na salama, uharibifu utakuja ghafla. Lakini Wakristo tunaambiwa nini? Sisi hatumo gizani. Sikiliza, anasema hivi, bali ninyi ndugu, mstari wa 4 katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 5, bali ninyi ndugu hamo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa nini? Wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza, bali tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na wale wao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi. Kwa nini anasema walalao usingizi? Kwa nini anasema walalao usingizi hulala usiku? Kwa nini anasema walewao hulewa usiku? Kwa sababu kinachosema kulala usingizi ni kulala kiroho, sio kulala usingizi wa kawaida. Kulala kiroho. Kuna watu wanaolala usiku, wanaolala usiku kiroho, wamelala kwenye kanisa ambalo limetawaliwa na huyu mpingamizi, halina mafundisho ya kweli. Ni kweli pana giza, ni kweli pana usiku, hawaelewi neno lolote, wamelala. Na kwa nini anasema wale wao hulewa usiku? Kwa sababu wamelevya, wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake, wamelewa mafundisho. Inaposikia kulewa, wamelewa mafundisho ya uongo na wamelewa usiku. Yaani walipolewa ni mahali ambapo hapana mafundisho, ni mahali pana giza, hapana neno la Mungu, wamelewa. Na sisi tunaambiwa sisi ni wa mchana, wapendwa, sisi sio wa giza, sisi ni wa mchana, sisi ni wa nuru. Tunaambiwa tusilale, tunaambiwa tukeshe. Anaposema tukeshe, tuwe watu wa maombi. Wanapotangaza pana amani na salama, wanapomsimamisha mpinga Kristo, tuwe tumesimama imara, tuupate wokovu katika jina la Yesu. Nami ninakuombea sasa wewe ambaye unanitazama na kunisikiliza, maana siku ya Bwana inakuja, lakini kabla ya kuja yupo shetani amejiandaa kwa ajili ya kuleta changamoto katika maisha yako. Usiombe upatiwe fedha, usiombe upatiwe chakula, omba upatiwe nguvu ya kumshinda shetani, maana yeye ndiye ameshika chakula chako, yeye ndiye ameshika uchumi wako, yeye ndiye ameshika afya yako. Omba upate nguvu. Ayubu alidumisha imani kwa Mungu, akaomba nguvu. Hakuomba aponywe magonjwa yake, alimuomba Mungu nguvu amshinde shetani katika majaribu haya, na akashinda. Mungu anasema, umemwona mtu wangu Ayubu, yeye ni wamcha Mungu, yeye ni mtu mwema. Angalia leo utakuwa mtu mwema. Ninakupendekezea leo uwe mtu mwema, ushikilie neno lako, usimame imara, usidanganyike. Mtu yoyote asikudanganye, mtu yoyote asikuvute kwenye mafundisho ya mashetani. Mungu akubariki sana, nami ninakuombea Mungu akubariki sana.